Wabunge watatu majeruhi wa ajali ya basi la kampuni ya Shabiby waliokuwa wamelazwa katika hospitali ya Benjamin Mkapa wamehamishiwa katika taasisi ya mifupa Muhimbili MOI kwa matibabu zaidi. Desemba 6 mwaka huu, wabunge 16, maofisa wawili wa bunge na dereva wa basi hilo walijeruhiwa katika ajali ya gari iliyotokea eneo la Mbande wilayani Kongwa baada ya basi walilokuwa wakisafiria kwenda kwenye michezo ya Afrika Mashariki Mombasa nchini Kenya kugongana na lori lililokuwa likitokea Morogoro kuelekea Dodoma. Akizungumza leo Jumanne Desemba 10, meneja mawasiliano wa MOI Patrick Mvungi amesema wamepokea wabunge watatu kwa ajili ya matibabu zaidi. Mvungi amewataja wabunge hao kuwa ni mwakilishi wa jimbo la Magomeni Zanzibar Mwanahamisi Kasim Saidi, mwakilishi wa jimbo la Amani Zanzibar Abdul Yusuf Maalim, pamoja na mbunge wa viti maalumu mkoa wa Mwanza Furaha Matondo. Tumewapokea kwa sasa, wanapatiwa matibabu na wanaendelea vizuri, hatuwezi kufafanua zaidi, amesisitiza Mvungi. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma George Katabazi, amesema ajali hiyo ilisababisha jumla ya majeruhi 23 ambao ni Laurent Kyombo, mbunge wa Nkenge, Asia Abdulkarim Halmaga, mbunge wa Manyara viti maalum, Nicodemus Maganga, mbunge wa Mbogwe na Grace Tendega viti maalum Iringa. Wengine ni Suma Fyandomo viti maalum Mbeya, Zulfa Maka Omar mbunge wa Kusini Pemba, Nicholas Ngasa mbunge wa Igunga, Juliana Shonza mbunge wa viti maalum Songwe na Catherine Magige mbunge wa viti maalum Arusha. Wengine ni Shamsa Mtamba mbunge wa Mtwara Vijijini, Jessica Msambatavangu mbunge wa Iringa Mjini, Saashisha Mafuwe mbunge wa Hai, Furaha Matondo mbunge wa viti maalum Mwanza. Amewataja watumishi waliojeruhiwa kuwa ni Angela Haule na Elizabeth Masishanga, wakati polisi waliojeruhiwa katika ajali hiyo ni Koplo Oscar na Nyamweko. Pia amesema katika ajali hiyo dereva Bahati Juma alijeruhiwa. Aidha amesema dereva wa basi anashikiliwa na polisi kwa sababu yeye ndiye aliyesababisha ajali hiyo kwa kutochukua tahadhari.